Is it really an accident? Surely. Unajua wasee wengi hawakuwa wanajua this particular guy is just crowd chasing out there with just accident. I don't know why a person with 1.1 million followers on Instagram can just go out and fake that he had this particular accident involving his Audi TT. I'm talking about Sammyboy. Because when you look at the number plate of the car that had that particular accident, and when you compare it with the car that Sammyboy bought, it's just two different things. Yani, these particular guys have been crowd chasing all the whole time about yeye nilipata accident, yeye na Kenyan Prince. Kwani hii clout yenu mnataka ifikie wapi wadau? Ai, haijipi. Imagine wase wengine wana clout chase wameachana kwa marriages, wengine wana clout chase sijui, nyumba yangu imechomeka. Lakini hawa manyang'ao wawili imefikia to a certain extent wameanza kutubeba Wakenya ufala. Hey, si heri mngetuambia nimenunua G-Wagon, tuendelee tu na hiyo story, tuendelee tu na hiyo, lakini ya kutuambia nimepata accident. Unajua nimeangalia hiyo story ama jamaa anashindana kila pahali, wanashindana kupata accidents, nani atapata ile accident kali zaidi. Saa ile kitu ingine na expect from them ni washindane sasa kuoana. Pahali imefikia washindane sasa kuoa juu hii mambo na hapa imeanza kuchemka. You know what? My good name is Antony Njenga and this is Eve Media Kenya, the number one online TV. Remember to like, subscribe and share. Let us dive into our hot gossip for today. Mtu wangu, chukua hapo ka Sprite kako baridi. Na wale wasi wanakunywanga Krest. By the way, achana niwaambie, kuwa na do ni kitu ya maana sana. Lakini kama wewe mtu wangu hauna do, amse huanga anabeba ufala sana. Nakumbuka back then tukiwa huko ushago, bado hata sahii niko ushago but a different place. Unajua unaweza sema Lavington si ushago. Kuna mtu atasema hey, Lavington si ushago. Ni ushago, mtu yangu, ni ushago. Anywhere that is so bushy, that is too appealing, tunaitanga ushago mtu wangu. So sikuja hapa kusema mababi huanga wanaishi wapi. Mababi huanga wanaishi ushago ushago. Nao sasa middle class wako huko tao. Nio wanatokanga kwa zile buildings mrefu mrefu hivi. Too bad, too bad. But they say life got no balance. Hakunanga balance kwa life. Masikio yangu nimeshindwa rada. Ushaikaa hivi alafu nasikia tii. Nikaa ni inzi imeingia kwa masikio yangu juu I'm hearing some particular coins inside my ears. But sorry for that. Itaisha tu. Sijui mbona nimesikia hiyo kitu na okay, sorry for that. So watu wangu nilikuwa nawapatia story ya ushago. Ushago kukikuja wageni na wamekuja na soda. Watu wa Nairobi wanapatiangwa Fanta, wanapatiwa Coke, Fanta Passion, wanapatiwa gani ingine Sprite, wanapatiwa gani ingine? I don't think there is another brand of soda. Alafu zenye huanga zinabaki ni Krest na Stoney. Sasa mtu wangu juu wewe ni msee wa Ocha, hapo ndipo the line that separates the rich and the poor. So ubaguzi haianzangi hapa kwa highway. Unajua mnasemanga pale Thika Road kuna hiyo tunnel huanga ina separate wase wa kwenda Parklands na wase wa kwenda wapi. You know, nyie mmejisemea. So hata huko ushago kuna kuanga na hiyo ubaguzi ya who takes the bitter and the sweeter soda. So juu wewe huna otherwise na umekawia sana bila kukunywa soda, unapatiwa Stoney yako baridi, unapatiwa Krest ya. By the way, Krest ni soda. That particular thing is so bitter. Inakuanga Which it was just a little banter, na tulikuwa tunafurahia wakibanter kununua madinga because ilikuwa ina make sense somehow, because si mtu walikuwa wameenda kuua. Unajua kama walikuwa wanashindana kunyonga saa hiyo tena ingekuwa too bad. Too bad for Mr. Tumbili hata. Too bad, too bad. But you guys, my guys, these particular guys are not serious in whatever they are doing, in whatever business they are involving themselves in. Because this is what I generally call it, deep SHIT. You know, deep shit. Umalizi, inaitangwa deep shit. Alafu wewe unajimalizia. Mi sijasema kitu kama hiyo. Hmm? Corporates, mi sijasema kitu kama hiyo. So msikose kunipatia kazi juu ya kusema hiyo. Sorry for that. So Sammy Boy alikuwa involved in this particular accident, allegedly. So Sammy Boy aliona dinga fulani inafanana na yake, a brand new Audi TT. Na yeye akasema ni aje, huyu msee amepata accident, nikipost hii dinga na nijifunge mabandage, eh? Niingia pale tu mtandao niweke hiyo kitu, si watu watashangaa, na hiyo dinga imechapwa ni ya nani? Wasikia ni ya Sammy Boy. Ulize Sammy Boy ni nani? Waende waangalie anafanyanga kazi gani ya kukono watu, ya kudanganya wasee, anafanya nini? For. So this particular nigga by the name Sammy anafanyanga kazi ya kufanya forex yenye hata mi hadi wa leo sijawahi jua forex inakuanga real ama inakuanga scam. Akaenda tu pale kwa mtandao safi, vibaridi tu, bila stress. Akaandika, "Sorry guys, leo nimepata accident, but you can check out at my forex businesses and the blah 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 blah." So hiyo ilikuwa kama ni kuadvertise this particular brand. So msee anajifanya, but kuna kitu moja walisemanga, no matter how you do it, make sure you are still earning from it. So I think this particular guy by the name Sammy, I think that he has applied the same rule. Yeah, dude, look at it. Maybe he is now winning. It is just another banner. I can't believe it. I can't. Yani, Wakenya tumefikia to that particular extent that you can lay low, low, low and go to an extent of pretending to have a very fake accident. This is the first one. In fact, even the title of this particular video will be Fake Accident for Sammy Boy. Because dude, that guy might be so, so fake. Sasa Sammy Boy na Ruto difference itatokea wapi juu hata Ruto inafikianga our president is the most terrible liar I have ever seen. Yeye anadanganyanga kitu hata wewe unaona hii ni ufala. Ati watu wangu wa Kenya mahasla, siku ya kesho nitadistribute Prado 58,000,000 na kila Mkenya atakuwa akiendesha Range Rover huko hapa namna gani watu wangu. Ati sasa unaona mheshimiwa Ruto anataka tusipatiane Range Rover kwa kila kona. Hiyo uongo na ya Sammy Boy zimeanza kupelekana hivi. Alafu sasa kuna kinyanganika kengine kadogo, mdomo inakaanga kama chini. Yap, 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 yap. Kanaitwa Kenyan Prince. Kalikuwa nimekisikia kakisema sijui ama huyo jamaa ni Mkisii. Hiyo mdomo nayo ni kaa ya Wakisii. Sammy Boy ni Mkisii ametulia, but Kenyan Prince sasa ni Mkisii oriji. Nikaa alinyimangwa ugali akiwa mdogo. Kulingana na venye anaongea, huyu kijana ako njaa. Ama kajamaa kanatoshana na hii kidole. Nako juu kameblush Sasa imeanza kugo kama wale wasee wanapostingi sijui comment fulani hapo, alafu wanaandika "Only legends can understand." Alafu kitu ile inaboingi, hao legends huanga wanaambiwa ni wasee wawili. Kimbia hapo uangalie hiyo vitu inaongelea mambo mbili tu, drugs and sex. Alafu mnaandika hapo "Only legends can understand." Eh? Ati sijui kama umeona hivyo, najua chenye umefanya hapo. So najua. Only legends can understand. Siende uongeleshange hao ma legends na huko, by the way. Enda tu waongelee huko ma legends na huko sai zao bila kukuja hapa kutusumbua akisema "Only legends can understand." Mtu yangu. It's so boring. So boring. But mtu yangu nimekaa hivi nikashindwa, hii showbiz ya Kenya ya kupromote businesses using clout inaendelea wapi ama inaenda side gani? Because nimekuwa nikicheki hizi vitu for a while and najiuliza, huwezi fanya your own project without clout chasing. Hauwezi fanya your own project without this particular all shenanigans. Eh? Lazima uambie upayuke Kenya mzima, dunia mzima ijue inajua unafanyanga forex. Alafu kuna kitu huwa najiuliza, wale wasee wote washailetwa wanafanyanga forex wote kabisa, niambie mmoja mwenye hajaitajwa ako na scandal fulani. You know, forex is a bureau of collecting money using a lot of scams and blah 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 blah. Sijui ilienda wapi, but Kenya sijui mtawai learn wapi. Na mimi naishingi kusema hivi, so hata ukikuja uniambie umeoshwa uko kwa forex, takuangalia hivi niseme adios. Ama niseme aluta continua, the struggle continues. Because unasikianga Wakenya kila place akisema mi nilijaribu forex nikagongwa. Mwingine anasema nilijaribu hata mimi hiyo forex lakini niligongwa. So hakuna msee ashai kuja hapa akasema nilijaribu forex nikaomoka. Isipokuwa hao wasee huanga wanasema we are tutor for doing that particular thing. Mi nafunza na forex. Alafu tuiangalia hivi in this particular another dimension. So unafanya forex yako safi sana, si ni hivyo? Wewe unafanya forex yako, you are okay with it and you love what you usually do. But niulize swali tu moja, sio mbili, sio tatu, moja tu. Mbona huwa mnalipisha kufanya that particular course? You know, mbona na uko na hizo do mob, eh? Mbona usisaidie wasee for free? Unapata the likes of wanajiitanga sijui Forex King. Kuna mwingine nasikia anaitwa Forex King David, sijui Forex Queen, sijui Forex Lion, sijui Forex Senior, and it continues with those particular two names. Mtu anajiita hapa sijui King nani, msee ni fisi, alafu ile akili ako nayo mtu yangu hata haijafika ya king. Hata hiyo utajiri ako nayo si ya king. Na hana hata hiyo kingdom. Kazi ni kutudanganya huku. You know, I bought this particular car with using forex. I bought this particular thing using forex. So, and there is no one to come out and substantiate this particular shit, saying, you know, I did this using forex, I did this through forex and I succeeded. There is no one. But all you want to show us that out there you are so successful, and each and every coin, each and every dime you invest in forex, it comes out very clean and you always win. You know, hebu niwaambieni hapa, kama kuna kitu na understand this particular life, it is like a coin. It has two sides. It has the positive and the negative.
The pros and cons, the profit and the loss. So huwezi kuja hapo niambie kila siku wewe huanga uko kwa the good side, uko kwa the win side, the profit side. Ai, are you a magician? Ama wewe ni tapeli, eh? Because it can never happen. Ase wanasemanga nimeinvest sijui do ngapi leo kwa forex, kesho ni meanua hii. Hiyo ni scandal ingine. Unajua hii scandal ilianzianga wapi? Acheni niwaambie hizi scandal zilianzianga wapi. Mnakumbuka hapo kitambo sama, I think six, is it eight? Six, let me give it a maximum of 6 to 7 years. 6 to 7 years ago kulikuanga na hii kaufala fulani ama kaukora fulani ilikuwa imekuja ati we are online traders, we do this particular online deals. Tunakufunza, unalipa do, unakuja training na kufunza hivi, unafanyanga hivi, sijui the more uko na wase wengine wengi unaingiza kwa hizo vikundi, the more you are earning. Na ukisha invest hiyo do yako utakuwa ukireceive payment at the end of the month. Hapo ndipo tu hii ukora ilitokea. Sijui online business, online what, you know. But hapo napo mafala wengi waligongwa. Waligongwa. Alafu tena corona ikakuja ikahit in the country and a lot of people were washed. Hapo ndipo nasemanga wase wengi walioshwa pesa. Pesa ilienda kuenda. Wase walikaa hivi wakasikia online business, wakaingia kwa mtego na wase wameanza kwenda wakigraduate. There is one buddy of mine aligonga ngo 100 Gs, huh? You know, at that particular time. So siku hizi ananiambianga, mtu yangu, ukishaisikia pale kumetajwa kuna hizi do easy easy, think twice. Just use your mind, don't use your emotions. So be ready each and every time chenye una wangu. Kama wewe umegongwa kupitia hizo scams, a lot of scams, know how to get the money, the real money, without being conned. Wewe fanya hustle yako, alafu niwaambie do haipatanangi very easy. Rahisi. Madaktari wanakuanga na do, malawyer wanakuanga na do, but they sweat to get that particular coin, to get that particular dime. So even you, if you want that particular cash, if you want that particular paper, huh? Work hard mtu yangu. Do haikujangi easy hivyo unasikia. Mara unaenda una invest very easily in those particular projects, alafu una expect utapata do instant. Haiworkingi hivi, it is not easy peasy. Huh? Kupata do ni kama kufanya ile subject ilikuwa inaitwa algebra. You know algebra? Huh? Ama ile kitu ilikuwa inaitwa matrix. Huh? Ilikuwa inaitwa transformation and matrices. It is like that. It is not easy. You have to work out, work around it until you find the value of x. And x here is money, not your previous ex. Sidhani hapa tunaongelea mambo ya wale, eh? So watu wangu, usikonewa hii mtaa because of lack of using your common sense. Unaenda ku use your emotions, alafu you end up a loser once again. So mtu wangu, usikonewa na hawa janjeza wanajiita sijui forex gurus and they are not professionals. Do your research and do your research better. Yeah. Alafu kwa huyu msee anaitwa nani? Mwaniambia anaitwa nani? Sammy Boy. Sammy Boy, kaa ulipata accident, we are sorry for it, but kulingana ile research tumefanya sisi kama timu wadaku, sisi udaku tunakuanga nayo hivi. Nimeangalia hiyo number plate na ya dinga yako nikaona hazimatch. So wacheni tu upuzi ya kubishana online, nani mbishi kuliko mwingine, nani alipata accident moja kali kuliko mwingine. At the end of the day, hai make sense. It doesn't work like that.
So nyinyi na pilipili zenu mupeleke huko. Pilipili ya red na ya green. Eh? Lakini hiyo ya nani inakaa parachichi. But that particular kadude is like a parachichi. I can definitely say that. You know what? This is a Udaku section, and each and every time tunasemanga ina donjo. It is just a cool vibe, and tunakanga hapa kudakua each and every situation. My good name is Antony Njenga, and this is Eve Media Kenya, the number one online TV. Remember to like, subscribe and share. Until the next one, guys, adios, peace. Tupatane leo leo. Leo leo.